Kuna huyu jamaa ambaye amemulikwa sana kwenye habari.
Mm.
In fact nafikiri kwamba ni social media.
Mhm.
Sijui kama umeona huyu jamaa. Huyu jamaa wakati ndege ilianguka pale Nakuru, huyu jamaa alijitokeza pale kama witness na akahojiwa pale na televisheni fulani.
Mm. Nakuru, yes. Yes. Ehe.
Akasema yeye ni pilot, sijui amekuja alikuwa pale na amekuja sijui.
Mhm. Ye ni pilot.
Yeah, alisema yeye ni pilot, nakumbuka alisema.
Ehe.
Sasa cha kushangaza ambaye ilikuwa inashangaza wengi jana pale kwa ajali ambayo ilitokea kule maeneo ya Kabati, pia huyu jamaa alijitokeza pale eti yeye ni witness, ati alikuwa anafuata hiyo gari akaona vile mambo ilitokea pale, ile ajali vile ilitokea.
Kabati. Mm.
Sasa tunashangaa itakuwaje kwamba kila ajali huyu jamaa the same same person ni witness, yani alishuhudia.
How now?
Unajua kitu imeshangaza watu wengi sana. Alafu amevaa miwani ambayo ni very high tech.
Yes.
Unajua zile miwani ambazo zinavaliwa na wale security, detective na security agency.
Detective. Yes.
Sasa je, watu wanashangaa sana bwana Ghost Mulee.
How now?
Hata wewe inakushangaza ama hujasikia hii habari?
No, nimeshtuka. Niliangalia kwa mtandao nilikuwa nashangaa what is happening. Namuona amevaa miwani nyingine nyeusi, nashangaa anasema alikuwa Nakuru, alikuwa jana Kabati. Sasa hata mimi nikashtuka sana. Sasa sijui iko vipi.
Sasa jamaa anasema ukiona huyo jamaa kwa nyuma yako na anaendesha gari, simamisha hiyo gari uingie hospitalini ulale. Anaweza kuwa witness mwingine tena kwa kifo chako jamani. Ukiona tu jamaa huyo jamaa kwa nyuma yako, simamisha gari jamani mara moja. Tunaingia kitengo cha patanisho msikilizaji, na yule ambaye ningependa tupatanishe asubuhi ya leo.
Kabla patanisho, angalia kama huyu jamaa yuko nyuma bana. Taki balaa hapa.
Huyu jamaa kwa witness kila mahali jamani.
Sasa kuwa fitness wa patanisho ya mwisho.
Jamani shangaza sana. Anaitwa sijui Muigai nani.
Ai.
Nilikuwa naona jina yake pale shangaa. Ai, huyu jamaa vipi bwana? Unakuwa witness kila mahali. Uliona helikopta ikianguka, umeona gari imeanguka. Yule ambaye tunapatanisha anaitwa John, ni kama yule wa jana pia. Huyu pia anaitwa John. Anasema jambo, naitwa John. Naomba mnisaidie, mnipatanishe na bibi yangu Caroline. Alitoka kwa nyumba, hata simu yangu achukui. Namba yake ni okay. Haya bwana John, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo. Hebu shika simu yetu tuweze kusaidia hapa Radio Jambo katika kitengo cha patanisho. Anasema mke wake ametoka, hata simu achukui. Ni kawaida mwanamke akikasirika na aende zake, hata simu yako anaiangalia tu. Lakini unajua ni wakati ambapo labda bado amekasirika pale. Akishatulia basi mambo inakuwa shwari.
Hello.
Bwana John, habari ya asubuhi.
Jambo sana.
Ni Gidi na Ghost, tumepokea ujumbe wako. Unasema mke wako alitoka lini?
Mke wangu alitoka tarehe 7 mwezi uliopita,
Tarehe 7 mwezi jana.
mwezi jana. Hata chenye kilimfanya atoke kwa nyumba hata saa hizi sielewi.
Hauelewe na ujui.
Na sijui, lakini ni mbeleni nilikuwa nimeshamkosea. Na hiyo mambo tukaongea na ikaisha.
Mkaongea na ikaisha.
Na ikaisha.
Ulikuwa umemkosea kivipi?
Wakati tulikuwa nyumbani mwaka uliopita, kabla nipate job. Kuna makosa yenye nilikuwa na simu yake. Nilikuwa nimempelekea kwa moto, alafu nilikuwa nataka kuitumia juu yangu haikuwa inafanya. Alafu kuna ujumbe yenye nilikuwa nataka kutuma. Alafu hiyo nikatuma, alafu kuna yenye ilirudi.
Yenye ilibaki.
Yenye ingine iliingia lakini haikuwa yangu. Ilikuwa yake. Sasa nilikuwa nafikiria ni yangu nikaisoma. Sasa mwenye alikuwa amemtuma ni jamaa mwingine hapo karibu na kwetu, alikuwa anamwambia aende kwake hata kama amuogopi. Sasa kwenda kumuulizia akaanza maneno matusi matusi,
Yaani jamaa alikuwa amemwambia aende kwake.
hata kama aniogopi. Sasa kwenda kuulizia mama bibi yangu akaanza matusi, alafu hiyo mambo tukaongea mpaka na mamangu na hiyo ikaisha.
Hiyo wakati nilikuwa nafanya kazi ya mjengo. Hiyo ilikuwa Sunday. Sasa ndio hiyo tukagombana hiyo mambo tukamaliza na tukaongea. Sasa kuna vyenye aliniongelesha nikamslap.
Ukamslap?
Nikamslap. Sasa kumslap kuna ako na kijana yake yenye nilimchukua na yeye. Alafu pia mimi kuna kijana nilikuwa nimeachiwa na bibi wangu wa kwanza wenye tulikuwa tumepatana naye na Nairobi, alafu kufika nyumbani akaniachia mtoto na akaenda zake.
Akakuachia huyo kijana wako?
Kijana wangu tu ni kama tuko na watoto wawili, lakini huyo Caroline alikuwa saa moja tutalea watoto pamoja.
Okay, kwa hivyo hamjapata mtoto mwingine pamoja. Yaani yeye alikuja na wake, wewe pia uko na wako.
Hatujapata pamoja, lakini tulikuwa tumesema tupatia wasanji wanakaa kama ni mapacha. Ndio wote wako 6 years na wako class 1.
Ah, okay.
Hao watoto wote nimewafundisha, nitawalipia school fees kila kitu.
Okay, mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa for mwaka moja na nusu.
Mwaka moja na nusu.
Chenye ilifanya sasa, alienda shule akachukua mtoto huyo wake. Akadanganya huyu mwingine amepeleka hiyo hospitali. Alafu akaenda naye hiyo siku ndio kwenye alienda alikaa for 1 month. Nikamfuatilia kwa watu wao nikapa, lakini tukarundiana.
Okay, kwa sababu ya muda usieleze kila kitu. Sasa hivi tunapozungumza yuko wapi huyu mke wako?
Saa hii kuna vyenye tu ananitext ananiambia nataka usaidizi namtumia.
Okay, lakini hujui yuko wapi?
Lakini nikimuuliza mahali yako anjibu, nikimpigia simu anakata tu.
Wewe una miaka mingapi?
Niko na 31.
Na yeye?
27.
27, eh? Aya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu baada ya dakika kama 3 hivi. Mbili kupiga simu ameanza tena.
Sabotage.
Sabotage. Ili nimekuwa mjanja. Sasa hawaingii.
Ushawagundua.
Ushawagundua. Wanang'ang'ana lakini hawaingii. Kwa hivyo itabidi nipigie tena huyu mke wa, tunajaribu kupigia mke wa John ambaye anaitwa nani huyu?
John. Caroline.
Anaitwa Caroline. Kwa hivyo Caroline, tafadhali shika simu yetu kutoka Radio Jambo sasa hivi. Tunakupigia sasa hivi kutoka Radio Jambo. Nilikwambia ukiona vile alikata, inaonekana kwamba hakuwa anataka kuzungumza.
Do.
Kuna wale ambao labda unaweza piga tena washike, lakini ule vile amekata, you can tell. Ikikatwa kwa unajua kwamba huyu hataki kuzungumza, lakini ikikatwa ku
Unajua kuna nafasi.
Kuna nafasi nyingine tena. Kwa hivyo itabidi tukubali yaishe. Okay, Bwana John.
Okay.
Amezima simu na hata labda ametoa betri akatupa nje.
Haina shida, naomba tu wana jambo wanisaidie.
Wakupatie mawaidha. Sasa wewe ni mawaidha aina gani unataka sasa hivi?
Mimi chenye nilikuwa nataka, nilikuwa naomba nijue chenye kilimfanya atoke kwa nyumba. Na kama kuna venye tu tunaweza ongea. Juu nimeshamjaribu, kama kuna mali anataka ni tuende tukae chini. Tukae shida yetu. Lakini hataki. Yeye anasema tu ati Desemba anapanga kwenda Mombasa na mabeshte wake. Nikimwambia niko na uwezo ya kumpeleka huko hataki kunisikia.
Oh, yeye anakuambia nataka kwenda Mombasa na mabeshte wake.
Ati waende wakasherehekee.
Wakasherehekee nini sasa?
Sio ashindwa. Nikamwambia, nilikuwa nimemwambia hii Desemba ninaweza tukaenda na hao watoto wetu mahali penye kokote anataka tuitie. Twende tukakae. Lakini anasema siasa lipa 5,000. Ati ya kwenda huko. Nikamwambia hizo pesa nitalifund ndio tuende na yeye, ndio hii nyumba yetu tujenge, tuangalie mambo yenye inaleta shida kwa nyumba yetu, lakini hataki.
Okay. Na wewe umekuwa ukishuku mke wako kwamba labda huenda ana mipango za kando? Kwa sababu unasema ulipata ujumbe fulani kwa nini yake, kwa simu yake.
Siku anamshuku hata. Na hiyo mambo tuliongea na ikaisha, na hiyo jamaa akakuja akaapologize na hiyo mambo ikaisha tu hivyo. Tulikuwa tunakaa vizuri, lakini kilimpata ndio atoke kwa nyumba ndio sielewi. Hata tulikuwa tumepanga by next year Januari nitamwekea kazi biashara.
Na ukimtumia pesa
Leo nishamwanga na namsaidianga. Juu huyo kijana nimemchukulia kama kijana wangu, kama venye amechukulia mwenye alipata kwangu kama yake.
Kwa hivyo ukimtumia pesa anarudisha shukrani.
Anarudisha shukrani, lakini saa zingine nikijaribu kumpigia ndio tuongee anakata.
Okay, haya, wacha nipatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Sasa.
Okay, haya, pole sana lakini.